Habari yako mdau. Leo nitakupa somo moja rahisi na wakati huo huo limekuwa gumu kwa baadhi yetu kuliishi. Ni kuhusu kujali afya zetu kabla ya kitu chochote kile. Bila shaka umewahi kusikia au kusoma taarifa kuhusu Steve Jobs, mbunifu, mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya teknolojia maarufu kama Apple Inc. Moja kati ya kampuni kubwa zaidi duniani zinazozalisha vifaa vya kidigitali zikiwemo simu za iPhone, kompyuta za Mac, headphones za AirPod Max, Beats na kadhalika. Pamoja na utajiri wote huu, Steve Jobs alifariki dunia Oktoba 5 mwaka 2011 kutokana na saratani ya kongosho, kitaalamu inaitwa pancreatic neuroendocrine cancer au PNET. Alikuwa na miaka 56. Hadi kifo kinamchukua Steve alikuwa na utajiri wa dola bilioni 7, takriban shilingi trilioni 18 kwa thamani ya fedha ya sasa. Sasa hapa nataka uone kitu. Ni jinsi gani hata pesa inaweza kushindwa kukusaidia au kufanya ubaki kuwa hai endapo utapata maradhi ambayo yatakufikisha hatua isiyorekebishika na kuwafanya madaktari kusema kwa sasa hapa tunamwachia Mungu. Nitakurejesha nyuma kidogo. Wakati akiwa hai, Steve anaripotiwa kuwa aliwahi kutamka maneno haya: kwa wakati huu nikiwa nimelala kwenye kitanda cha wagonjwa na kukumbuka maisha yangu yote, ninatambua kwamba ujuzi na utajiri wangu wote ambao nilijivunia sana umebadilika kuwa hauna maana mbele ya kifo kinachonikaribia. Maneno mengine yanadaiwa kutamkwa na Steve ni kadri mtu unapokuwa mtu mzima unazidi kutambua kwamba haijalishi una saa ya dola 30 au 300, zote zinasoma na kutoa muda ule ule. Ni kama Steve alikuwa anatukumbusha kuwa wakati tunapotafuta maisha tusisahau kuishi, na kubwa zaidi, afya njema ndio utajiri mkubwa kuliko vitu vingine vyote kwa binadamu. Nitakuachia vitu vitano muhimu ambavyo nimejifunza kutokana na maisha ya Steve na vikusaidia katika maisha yako. Namba 1, usiwape watoto wako elimu ili waje kuwa matajiri. Wape elimu ili waje kuishi kwa furaha na kujua thamani yao ni kubwa kuliko vitu. Namba 2, kula chakula sasa ukifanye kama dawa. Vinginevyo utakuja kula dawa kama chakula. Watu wanaokupenda hawawezi kukuacha peke yako hata pale unapokuwa na sababu zaidi ya 100 za kujikatia tamaa. Uwepo wao utakufanya upate njia za kupambana zaidi. Namba 4, kuna tofauti kubwa kati ya kuwa binadamu na kuwa mtu. Namba 5, kama unataka kufika haraka, nenda peke yako. Lakini kama unataka kufika mbali, nenda na wenzako. Na kubwa zaidi, usijiumize na kujitesa ili kuwafurahisha watu. Furaha yako wewe ni bora kuliko sifa zozote za watu wengine. Ishi na jipende.